Kwa sasa hivi mimi niko tayari kuolewa kwa sababu blaza nimechoka. Wewe hata ukiangalia uso wangu nimechoka blaza. Blaza nimepigika, maisha ni magumu. Yaani nishapigwa tikitaka zote unazojua wewe. Nishakwambia nataka kuwa kibogoyo, wewe uamini, yani uogopi. Yaani mtu mpaka anakwambia anataka kuwa hii sekta yote haifanyi kazi. Yaani kwamba ni kazi ni ngumu. Blaza hata sasa hivi kufanya hivi siwezi blaza. Blaza naona nasikia maumivu makali. Yaani nikifanya hivi.
Mabega walikuwa wanafanya enga au?
Yaani sielewi mabega kwa sababu mtu akiwa akining'inia kwenye bega kama kaning'inia kwenye basi la daladala kwenda Mbagala. Basi ataenda naye. Unaona basi sikia, subiri kidogo maumivu nasikia makali, lakini ule asikia anakuning'inia wewe.
Hela yake, anatumia hela yake.
Ndugu yangu kuna watu wanajua kubembea, maana sio kustarehe, kubembea. Anakulalia kama anataka kalalia godoro lake la nyumbani kwake. Basi tena unabaki alafu unajua kilo. Bahati mbaya nilikuwa nakutana na watu wanene. Mtu yuko kaa ili sofa lako. Wewe uogopi?
Naogopa.
Alafu anakwambia mimi nataka nikulalie ujisikie poa. Mtu akulalie mimi angalia mwili wenyewe nina kilo 30 hujafa. Hujafa. Ndio wao walionivunja mimi kiuno. Sasa hivi mimi nimechoka blaza, uchakaramu sio mzuri. Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi.
Kwa kule mnakuwa mchaguagi kule.
Yaani kule naitwa sibagui, sichagui, atakayenizika simjui. Kwa hiyo unakuwa na mtu yoyote. Mwingine anaweza akaja blaza kila akiongea pwia domo lake linanuka kaa choo, lakini utavumilia ufanyeje?